Allah anaeleza kwamba annikahu, suala la ndoa kutokea katika ardhi ni alama ya kuonyesha uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na ulezi wake na namna viumbe wake walivyoumbiwa. Jambo hili utalihitajia tu, hata kama ukijitia sugu kwamba umeshughulishwa na maisha, maadamu ni mwanaume wa kisawasawa uliokamilika maumbile yako, na maadamu ni mwanamke uliokuwa kamili, hata kama ukisema ninasoma mimi, nataka nisome sana, bado sijajipanga, ikawa unazikataa posa kwa hoja hizo, itafika wakati utanasa tu, kwa sababu hili ni jambo la kimaumbile. Na wengine ambao huchelewa sana huwa wanapata kama uluna hivi, unamuona mtu kama vile hamnazo fulani zaingia na kutoka, zaitazawia 50 fi ras 50 majnun, ha? Lakini akipimwa hana maradhi yoyote, atapima malaria ama UTI, hata kuangaliwa mzunguko wake wa damu ni grupu gani, miguu ya muuma, viuno. Lakini yule madaktari nguli kabisa anaweza akamhoji, ushaoa baba? Mi bado. Miaka mingapi? 30. Kaoe sasa. Anajua huyu jambo liko hapa, kile kidebe kimejaa. Huwezi kushindana na maumbile haya. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hili ni jambo la kuonyesha uumbaji wake, na kwa maadamu sisi ni viumbe wa Allah, yeye ndio katuumba, tutalihitajia hili, tumeumbwa hivyo. Lakini katika manfaa yaliyotajwa katika Suratul Rum ni kwamba sisi tupata utulivu kwa wake zetu, na hili jambo liko wazi kwa wote waliooa, wanajua utulivu unaopatikana kwa wake zetu. Utulivu haina maana kwamba ni kuwa mpole huongei, labda ndiyo kitu ambacho tukipata kwa wake zetu. La, utulivu una maana pana zaidi, utulivu wa kiakili, utulivu wa kimwili, bali hata kimuonekano unakuwa na utulivu. Wewe waangalie waliooa na wasiooa, hata kwenye kuvaa tu, wale waliooa wana mpangilio hata wa uvaaji wao na usafi wao, angalau ana mtu wa kumshughulikia na kumhoji na kumwambia mbona umetoka hivyo, hebu ingiza huo mfuko wa suruali ndani. Hamjaona mabarobaro watembea mifuko iko nje, wala hajui toka alivyoifua nguo akaianika, mfuko uko nje, kaivaa hivyo hivyo. Hawana utulivu hata wa kuvaa. Kwa hivyo Allah amejalia katika nikah kuna utulivu wa kila aina, lakini baina ya wanandoa, mke na mume, pana mapenzi makubwa baina yao na pana kuhurumiana, na haya yako wazi katika jamii yetu, watu wanavyoishi kwenye ndoa zao na huruma iliyopo na mapenzi wanayokuwa nayo wanandoa. Aya hii imetaja faida nyingi, sina wakati wa kuzieleza kwa ufafanuzi wake, lakini ni miongoni mwa dalili zenye kuhimiza jambo la nikaha.